Mambo vipi rafiki yangu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Umeona jezi ya mtani?
Kwa kifupi Juma kesho tunaanza kufunga. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Tunafunga tulipata ushindi siku ya Jumapili. Na mfungo unaanza saa 6 usiku. Tushakubaliana watu wa Mwanza, wa Mbeya, wa Arusha kwamba kesho ni siku ya mfungo. Kwa hiyo mfungo unaanza kuanikiza ushindi wa Simba siku ya Jumapili.
Tulianza na jezi, nimekuuliza umeona jezi ya mtani? Mtani ashatoa uzi.
Mimi nilisema hilo nilisema sahau. Uzi wao ule wa kijani ambao unafanana kidogo na tikiti.
Tikiti tena.
Umefanana na tikiti. Sio mbaya sana. Ile ya njano ile wameharibu sana walivyoweka kile kiwanja hapa. Hapa ule mchoro walioweka hapa ndio walioharibu. Jezi yao ile nyingine sio mbaya. Hii ndio wameharibu kabisa. Wangetoa hata ule mchoro usingekuwepo. Ingekuwa hata plain. Lakini tuanza kuweka vile wameharibu sana jezi. Sijajua nani anatoa ushauri wa jezi. Wamekosea kwenye ligi na hiyo wanakosea tena. Hata wanayanga wenyewe nimeona na post wenyewe hawakubaliana na hilo kitu. Ni jezi ambayo haina mvuto kwa ujumla.
Jezi haina mvuto.
Ya, haina mvuto.
Nyinyi sasa mnakuja kuoa tena ama namna gani vipi?
Kama kawaida wanaanza wao, sio wanakuja kumalizia. Ni kama mapambano ya utangulizi. Mwisho wa siku wanaingia wenyewe ambao wanakuja kuchukua mkanda. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kumalizia sisi.
Haujauelewa kabisa.
Ule sijaelewa, hata wanayanga wenyewe hawajaelewa. Ni uzi ambao sio mzuri. Mbona mwaka juzi nilisifia jezi yao? Mwaka juzi hata mwaka ule nilisifia jezi yao. Maana jezi zao zilikuwa ni bora sana. Yeah.
Tuambie namna ambavyo mashabiki mmejipanga kwenda siku ya Jumapili Benjamin Mkapa.
Kama kawaida yetu, sisi mechi za kimataifa tunajipanga sana kwa ajili ya kuanikiza kupata point 9. Jumamosi tunaanza na point 3. And then tutatafuta tena zingine 6. Tushakuwa na 9 and then nje hapo tunatafuta point 1, point 3, tunavuka tunaendelea. Kwa hiyo mashindano haya yanahitaji kila mtu ushinde nyumbani kwako. Ndio maana unakuta kuna mwaka tulipoteza sisi na Raja Casablanca. Tukaenda tukajalizia na Vipers. Tukamfunga ndani akaja akajazia zile point. Kwa hiyo nyumbani hakikisha unapata point 9 and then baada hapo unatafuta point zingine.
Wanasema wanakwenda kuwashangaza msimu huu bwana watani.
Kama utajipanga kwa sababu hamna kundi jepesi, utakavyojipanga vizuri, ukichanga karata zako vizuri unavuka. Kama atakisha Zanzibar anapata point 9, anavuka. Ni kujipanga, mashindano haya hayana wepesi. Wewe unaona hatua za awali zilivyokuwa ngumu. Tumekuja mpaka Dar es Salaam tumeshindwa kupata goli. Kwa hiyo hakuna mashindano mepesi. Mashindano kila bingwa yote ni magumu. Ni jinsi gani utajipanga, jinsi ya kuweza kupata ushindi.
Tumezoea mchungaji ukiwa unatabiri. Msimu huu unatabiri nini kwa wana?
Simba ni finali.
Fainali ya klabu bingwa?
Kama nilivyokuambia, uliniuliza wakati za hatua za mwanzo shirikisho. Nikasema finali ukacheka. Mwaka huu sio ukicheka. Simba za finali tena safari.
Asijacheka.
Mwaka huu Simba anacheza finali.
Lakini ni kugumu.
Nisikize maneno yangu mimi. Robo tumeenda sana klabu bingwa. Nusu finali mwaka 74 tumeenda. Kilichobaki sasa hivi ni finali. Na Simba simeenda finali kwa timu hii, inabidi Simba tuwalaumu. Utashindaje kwenda? Maana wachezaji unanyang'anyana na Mamelodi. Wachezaji unanyang'anyana na Wydad. Wakina Mwalimu, wakina nani mabeki hao unanyang'anyana nao. Alafu mwisho wa siku unashindwa kwenda finali, utaenda lini? Ndio mwaka wa kwenda huu. Timu za kaskazini sasa hivi zimepunguza uwezo. Timu za magharibi zina uwezo. Sasa hivi uwezo sasa hivi umebaki kaskazini timu kama moja au mbili. Na asilimia kubwa kusini mwa jangwa la Sahara, ambao ni Mamelodi na Simba yenyewe. Maana Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ana wastani wa kuchukua ubingwa. Asipochukua ubingwa atachukua lini? Timu namba 5 kwa ubora ndio nafasi yake kuchukua ubingwa mwaka huu.
Wewe unaiona Simba leo bwana hii safari?
Ni ubingwa tu. Na tutamlaumu. Asipochukua ubingwa tutamlaumu. Na kiingia robo mimi sitashangilia maana robo tumeenda sana.
Unazungumzaje wachezaji wa Simba? Tunaona ndo kwanza kama gari linaanza kuwaka vile.
Ni Simba ambaye kila namba anacheza wawili wawili. Kaumia kipa namba 1, wa pili watu hawana shaka naye. Haya, kaondoka Shabalala, kuna Muliro anakupa kitu. Anaitwa Mlingo anakupa kitu. Namba 6 Kagome ndo akina hao naona akina Kamara. Si umeelewa? Hapa katikati waliondoka wachezaji wenye uwezo mkubwa, wakina nani wameumia, wakina nani, lakini unamuona mtu kama Nangu anakupa kitu na beki wa peke yake ambaye anafunga magoli. Hujui kama ni beki au ni striker. Alitoka Mamelodi. Anakupa kitu.
Hujui kama?
Ukienda mbele tena kina Kamara au tena tunasema. Ukienda mbele unaamua kabisa. Niweze na Kibisaba Sawada au je niweze na Maema au niweze na Kidenisi. Taulo unarusha juu, akidaka Mwalimu sawa, akidaka Soa sawa, akidaka Mukwala sawa. Acha huyo kijana huyo anaitwa Morris. Ni habari nyingine. Haya, kuna Messi wa Tanzania huyu mfupi anatoka Zambia, Mutale. Panachafuka. Hiyo Jean Charles Ahoua namba 10. Kwa hiyo ni Simba ambayo imeenea. Ndio maana kwamba mwaka huu asipochukua ubingwa Simba atachukua mwaka gani?
Kwa hiyo msimu huu ndo wa Simba, asipobeba tena ndo basi.
Basi achukua nini tena? Ndio kipindi ambacho Simba anacheza wawili wawili ndio mwaka huu.
Okay, sawa. Unamtakia kila la heri mtani ama kila mtu apambane na hali yake?
Mungu ataamua. Mungu ataamua, maana mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club.
Sio mchungaji wa taifa. Kwa hiyo namwombea Simba afanye vizuri na Mungu aibariki Simba Sports Club.
Okay, sawa, kila la heri.
Amen, amen.